Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na darsa yetu ya kitabu cha Fiqh Sunna, bado tupo katika mlango unaozungumzia najsi, na katika kutaja najsi tulifika nambari 8. Leo tunaondoka nambari 9, almani. Almani miongoni mwa vitu ambavyo ni najsi, basi mani ni katika najsi. Kule nyuma tuliona kuna wadi, kuna madhi na hapa kuna mani. Wadi ni yale ambayo tulisema yanayotoka baada ya haja ndogo, mwishoni baada ya kumaliza haja ndogo kunatoka kitu kinaitwa wadi, virendarenda fulani. Lakini madhi tukasema ni yale ambayo yanatoka pale mtu anapoleta fikra za jimaa au wakati wa mudaaba wanapofanya machezeano chezeano, basi pale pakimwagika mara nyingi inanyesha mvua ya madhi. Sasa manii huwa yanatoka kwenye tendo lenyewe. Mtu anapofanya lile tendo lenyewe, aidha analifanya katika hali ya dhahir au analifanya katika hali ya kiusingizi usingizi. Saa nyingine mtu anafanya usingizini, basi yanayotoka pale yanakuwa ni manii. Katika najsi, basi manii ni miongoni mwa vitu najsi. Dhahaba baadhi ulama, wamekwenda katika kusema baadhi ya wanawavuoni. Dhahaba baadhi ulama, wamekwenda baadhi ya wanawavuoni ila alqauli binajasatihi, wamekwenda katika kusema unajisi wa manii. Lakini kasema baadhi ya ulama, baadhi ya wanawavuoni wamekwenda katika kusema ila alqauli binajasatihi, wametamka maneno kwa kusema kwamba manii ni najisi. Na wenye imani hii ya kwamba manii ni najisi ni Abu Hanifa rahimahullah. Abu Hanifa yeye kwa upande wake anaona manii ni najisi, wengine wakasema si najisi, na kukapatikana makingamano baina yake na wengine. Akaambiwa ina maana kama manii ni najisi, ina maana mwanadamu ni najisi kwa sababu katengenezewa hicho kitu. Tunaelewana eh? Akasema ndio, yeye anaona voona kwamba mwanadamu ni najisi kwa sababu katengenezeka kupitia manii ambayo ni najisi, ila mwanadamu anakuwa tohara kwa sababu ya roho tu. Anakuwa tohara mwanadamu, kinachosababisha kuwa tohara ni nini? Ni roho. Ile kupuliziwa roho ndo inamfanya yeye awe tohara, na ndiyo maana kwa mujibu wa yeye anaona ndiyo maana akifa roho ikitoka inabakia najisi, ndiyo maana anatakiwa akoshwe. Tutafahamiana eh? Huo ni msimamo wa Kihanafi. Wao msimamo manii ni najisi, kwa maana najisi ina maana na mwanadamu ni najisi, ila hawi najisi kwa sababu kimoja tu, anatoka kwenye unajisi kwa sababu ya kupuliziwa nini? Roho. Kile kitendo cha alipopuliziwa roho ndio amekuwa si najisi kwa sababu ya roho. Lakini roho ikitoka kwenye kiwiliwili, na maana anabakia ule mzoga ambao ni wa manii, unakuwa najisi, na ndiyo maana atakiwa maiti afanyeje? Akoshwe. Kwa wao wameona hiyo ndiyo dalili yao. Lakini kwa kweli kauli yenye nguvu ni kwamba manii si najisi. Naam, anasema dhahaba baadhi ulama, wamekwenda baadhi ya wanavuoni ila alqauli, katika kusema binajasatihi, kwamba ni najisi manii. Lakini wadhahiru, kauli inayoonyesha wazi kabisa annahu tahirun, ni kwamba manii si najisi, ni tahir.
Adhahir, yani msimamo ulio wazi ni kwamba annahu tahirun, kwamba manii si najisi, ni tohara, ila ni uchafu. Walakin, lakini yustahabu ghusluhu, si najisi lakini inasuniwa kukoshwa. Mtu yakimpata sunna ayakoshe. Idha kana ratban, pale yakiwa mabichi. Idha kana ratban, manii yanapompata mtu akiwa mabichi, japo kama si najisi kwa mujibu wa kauli yenye nguvu, lakini yanatakiwa ayakoshe yakiwa mabichi. Wa farkuhu, na ayakwangure kwangure, inkana yabisa, yakiwa yamekauka, yani kama yameingia kwenye nguo yakakauka, basi yanatakiwa yasafishwe, na kusafishwa kwake kwa yale yaliyokuwa makavu ni kukwangura, kubandua bandua hivi. Mama Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema yeye alikuwa akiyafikicha manii mabichi kwenye nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kufikicha maana yake ni kutia maji ukasugua, hiyo ndio kufikicha. Lakini anasema kuntu ahukuhu, nilikuwa nayakwandua kwa ukucha, bidhufuri, kwa ukucha wangu, idha kana yabisa, yakishakauka yale anabandua tu, ukishabandua bandua ndio ishasafika hiyo, kwa sababu si najisi. Kwa hiyo kusafisha kwa manii yanapoingia kwenye sehemu yakiwa mabichi ni kusafisha, kukosha kwa maji, yakiwa makavu ni kubandua, kubandua yabisa. Qalat Aisha, amesema mama Aisha radhiallahu anha, kuntu afruku mani, nilikuwa nikiyafikicha manii, kwa maana ya kuwasugua manii, min thaubi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika nguo ya Mtume rehma na amani juu yake. Anafikicha pale alipoingia Mtume, anavaa nguo yake anakwenda kuswalia. Na hii kuna hadithi moja inasema kwamba Mtume sallama anavaa hiyo nguo anakwenda kuswalia. Mama Aisha asema wa ana andhuru ila athari lghusli, naangalia alama ya kukoshwa, maana nguo kavu imekoshwa sehemu tu ilipoingia nini manii. Kwa hiyo ina maana ukiangalia kule mtu unajua ile nguo pale imetiwa maji, ndikuwa nayakosha. Inkana qala, tasema kuntu afrukul mania, nilikuwa nikiyafikicha fikicha mania, ni kuyasugua sugua, min thaubi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika nguo ya Mtume rehma na amani juu yake, idha kana yabisa, pale kuntu afruku, nilikuwa nikikwangura, afrukul mani, nilikuwa nikikwangura manii, min thaubi rasulillah, kwenye nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yabisa, pale yanapokuwa makavu na ya kwangura kwangura na ya bandua bandua. Wa aghsiluhu, na nikiyakosha, idha kana ratban, pale yanapokuwa mabichi. Wa aghsiluhu, na nikiyakosha kwa maana kwa maji, idha kana ratban, yanapokuwa mabichi. Kwa hiyo yakiwa mabichi hukumu yake ni kukoshwa kwa maji, yakikauka ni kubandua bandua. Rawahu Daraqutni, hadithi imepokewa na Imam Daraqutni wa Abu Awana wal Bazzar, na Abu Awana na Bazzari vile vile. Wa an bin Abbasi, hadithi nyingine kutoka kwa Abdallah bin Abbasi radhiallahu anhuma, qala, amesema suila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume rehma na amani juu yake, anil mani, kuhusiana na manii, yusibu thauba, yaliyoingia katika nguo, hukumu yake nini? Suila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume rehma na amani juu yake, anil manii, kuhusiana na manii, yusibu thauba, yaliyoingia katika nguo. Fakala, akasema Mtume, innama, hakika si vinginevyo, huwa ayo manii, bimanzilati lmukhati, yako sawa sawa na mukhati, kohozi. Kohozi lile unalolikwangura ukafanya sijui waliitaje, tafuta jina mwenyewe uliite, wengine sio takorombwe sijui nini, watajua wenyewe wao. Kwa hiyo manii asema yako sawa sawa bimanzilati lmukhati, yana sawa sawa na daraja ya kohozi, lilivyo kohozi, kohoo na manii, yani kiuchafu wake ni sawa sawa. Lile kohoo si najisi, ni uchafu. Kwa hiyo na manii si najisi, ni uchafu kama vile kohozi. Walbusaku, na mate, bimanzilatil almukhat, manii yana daraja kama vile kohoo, walbusaki, na mate. Wa innama yakfik, Na hakika si vinginevyo ya kutosha wewe yakikuingia kwenye nguo, antamsahuhu, kuyafutafuta tu, antamsahuhu, kuyapangusa, bihirkatin, kwa kitambaa, au biidhkhiratin, au kwa majani ya idhkhira. Kuna mti kule kwa wenzetu majani yanaitwa idhkhira, lakini hapa si lazima iwe ni idhkhira, eh? Yani kwa ufupi ni kuyafuta aidha kwa kitambaa au kwa majani yoyote. Idhkhira ni majani ambayo kule kwa wenzetu Maka yapo wanayatumia, na hata kwetu yanaletwa, lakini huku yanaletwa ishakauka, ni dawa. Ukienda kwenye maduka ya madawa wanauza adhkhira, japo wengine watakuuzia sicho, lakini yapo madukani, ni dawa hii, majani fulani yanatumika kama ni dawa. Kwa hiyo nasema hukumu yake ni kuyafutafuta kwa kitambaa au kwa idhkhira, kwa majani ya idhkhira. Kwa hiyo ni majani yoyote. Kwa ufupi hukumu ni kufuta kwa chochote ambacho kinasabia kuweza kufutia. Rawahu Daraqutni, hadithi imepokewa na Daraqutni, wal Baihaqi na Baihaqi, wa Tahawi na Imam Tahawi. Wal hadithu, na hii hadithi tulioisoma hapa, kad ikhtalafa, wamekhtalifiana maulama fi raf'ihi, kuhusiana na urafu wake kwamba je ni marfuu. Wengine wamesema marfuu, wengine wanasema wa wakfihi, wengine wanasema ni maukufu. Kwa hiyo maulama wametofautiana kwa hadithi hii, je ni marfuu au ni maukufu? Wengine wamesema ni marfuu. Ikisema marfuu manake imenyanyuliwa kwa mpaka kwa Mtume, kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema maneno haya. Lakini wengine wanasema ni maukufu. Kama ni maukufu manake si maneno ya Mtume, itakuwa ni maneno ya sahaba ambaye ni Ibn Abbas ndiye alosimulia. Kuna ikhtilafu ulama, lakini ala kulli hali, vyovyote iwavyo, iwe ni maukufu iwe ni kauli ya Ibn Abbas kama ni maukufu, hukumu ya muhat ya manii hiyo ndiyo hukumu yake, kwamba yakiingia sehemu hukumu yake ni kufuta. Kama una cha kufutia unafuta tu, au ni maji unapunguza kwa maji, yamekauka unakwangura kwangura kwa ukucha wako, unabandua bandua, ishasafika inakuwa. 10, baulun wa rauthun. Baulu katika vitu najisi, mikojo. Baulu mikojo, wa rauth na choo kikubwa, ma cha wale wanyama ambao la yuukalu lahmuhu, ambao haziliwi nyama zao. Mikojo na haja kubwa, choo kikubwa cha wanyama ambao hawaliwi nyama zao ni najisi. Baulu mkojo, wa rauthu na haja kubwa, ma ya wanyama ambao la yuukalu lahmuhu, ambao hawaliwi nyama zao. Utawajua mwenyewe nani haliwi na hani haliwi. Haja kubwa yake na mkojo wake ni najisi. Wahuma najsan, hivi viwili mkojo na choo kikubwa cha wanyama wasioliwa nyama zao, najsani ni najisi. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Ibn Mas'udi radhiallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah bin Mas'udi Allah mridhie, kala amesema, ata nabiyu sallallahu alayhi wasallam alghaita, alikwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam alghaita, alikwenda chooni, alikwenda alghaita, akaenda kujisaidia haja kubwa. Fa amarani, Abdallah bin Mas'ud sema akaniamrisha mimi an atiyahu, nimpelekee yeye bithalathat ahjari, mawe matatu ili aweze kustanjia. Kaenda kujisaidia Mtume haja kubwa, akamwambia Abdallah bin Mas'udi, niletee mawe matatu ya kustanjia yani. Fa amarani, akaniamrisha an atiyahu, nimpelekee yeye bithalathat ahjari, mawe matatu. Kwa hiyo nikatafuta, fawajadtu hajaraini, nikapata mawe mawili. Fawajadtu hajaraini, nikapata mawe mawili. Waltamastu thalith, nikatafuta la tatu, falam ajiduhu, sikulipata. Waltamastu thalitha, nikalitafuta jiwe la tatu, lakini falam ajiduhu, sikulipata. Sasa fa akhadtu rauthata, nikaokota kinyesi, yani haja kubwa ya mnyama. Rautha imekauka, kuna choo cha mnyama sijui cha punda kilikuwa kishakauka kikavu, akasema ngoja nichukue hichi niongeze hesabu ya tatu. Kwa hiyo mawe mawili na kinyesi cha punda kikavu, aongezea hesabu yawe matatu, kampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fataituhu biha, nikampelekea.
Nilipompelekea, fa akhadha alhajaraini, akapokea yale mawe mawili, wa alqa rautha, akatupilia mbali ile rautha, ile haja ya mnyama, kile choo cha mnyama kikavu akakitupa. Wakala, na alipokitupa akasema hivi, hadha rijsu, Abdallah bin Masudi, hichi ni najsi. Hadha rijsun, hichi ni najsi, hichi choo cha mnyama hichi ni najsi, kilikuwa cha punda. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima. Wazada fi riwayatin, na akazidisha katika riwaya nyingine kusema innaha riksun. Hii riwaya ya Bukhari imekuja rijsun, najsun, lakini nyingine imekuja riksun kwa maana ile ile kwamba ni najsi. Innaha rauthatu himari, kwa sababu hichi ni choo cha punda. Kwa hiyo ushahidi hadithi anatuonyesha kwamba kile choo cha punda Mtume kakisema ni najsi na hakuweza kujitoharishia, akasema ni najsi, kakitupa. Ni ushahidi. Kwa hiyo kwa kuwa choo cha punda kimeitwa najsi, maulamaa wakachukulia kiasi kwa mnyama yoyote ambaye nyama yake haliwi, akafanyiwa kiasi na nani? Na punda, kwamba na yeye choo chake kitakuwa nani? Najsi. Lakini wayufa, pamoja na kwamba choo cha mnyama asiyeliwa nyama yake kikubwa na kidogo ni najsi, wayufa, inasameheka anil yasiri minhu, vile kikiwa choo chenyewe ni kichache, kikikupata choo chake kichache sana kinasamehewa. Kwa nini? Limashakati lihtirazi minhu, kwa sababu ya mashaka na tabu ya kujikinga na vyoo hivyo. Yaani ni shida mtu kujiepusha na kujikinga na choo cha ni haja ndogo na haja kubwa ya mnyama asiyeliwa. Utaona we hii shida nini? Kwa sababu we si mchungaji huko mazingira ya wanyama, lakini kwa wale waliokuwa kwenye mazingira ya uchungaji ni shida shekhe. Manake we mathalan umchukue punda, punda hana tabia kama ya binadamu, akitaka kukojoa hachutami, si ndio? Vile vile wima wima anamwaga. Sasa akimwaga chini shekhe, lazima zitakurukia rukia tu kama we ni mchungaji wake. Akijisaidia pia haja kubwa ndio hivyo hivyo, ni kuangusha ta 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 ta. Sasa vitu vikiwa kidogo vile vilaini laini, lazima ikiwa ni mchungaji, kwa wale wachungaji ambao mara nyingi wako nao, basi vinawapata. Kwa hiyo inasameheka pamoja na kwamba ni najsi, lakini wayufa anil yasir, inasameheka ikiwa ni kidogo sana minu katika haja hizo. Kwa nini? Limashakati lihtirazi anhu, kwa sababu ya shida ya kujikinga na vitu hivyo. Tulisema juzi moja, nakumbuka kwamba katika sheria ya Kiislamu kuna kaida inasema almashakkatu yajlibu at-taysir, almashaka yajlibu at-taysir, yani shida yoyote ile ikiwa ni shida kweli, basi Uislamu unapelekea shida ile kuwepesishiwa mambo. Pakitokea shida, basi inapelekea Waislamu kufanyeje? Kurahisishiwa jambo, kwa sababu hawasipate shida. Uislamu haukuja kwa ajili ya shida. Yuridu bikum yusra, Allah anapenda wepesi kwenu. Kwa hiyo kwa kuwa ni shida kujiepusha na mikojo na vinyesi vya haja kubwa vya wanyama kama hao, kwa wale walio na mazingira ya wanyama ni shida kujikinga nayo. Kinyume na hivyo, ina maana watu wanaweza wasiswali, kwa sababu wachungaji wanakuwa wako maporini pengine toka asubuhi mpaka jioni, na katika mazingira kama hayo tuliyosema, mtu akikojoa anakojoa, yanamgusagusa mtu, yanampatapata. Sasa ina maana utohara atakuwa hana. Uislamu ukafanya takhfifu kwamba wanasamehewa kwa kupata tu mikojo michache michache, virukiwa rukiwa kama vile, inasameheka, inakuwa mtu hajanajisika, anaweza kufanya ibada. Qala al-Walid bin Muslim, amesema Walid bin Muslim, qultu lil-Auza'i, nilisema kumuuliza Shekhe al-Auza'i, nikamuambia hivi, fa abwali dawabi, vipi shekhe mikojo ya wanyama, mimma, miongoni mwa wanyama ambao la yukalu lahmuhu, ambao hawaliwi nyama zao, kalbughli, kama nyumbu, walhimari, na punda, walfarasi, na farasi.
Vipi mikojo ya nyama kama hawa? Fakala, akasema hivi, kadikanu, walikuwa wanyama hao yabtaluna, au kadikanu, walikuwa masahaba yabtaluna, wakikojolewa, yubtaluna, wakikojolewa, bidhalika, kwa hiyo mikojo kama ikiwapata, fi maghazihim, katika vita vyao, wako vitani kule, wanyama wanakojoa yanawapata. Fala yaghsilunahu, na walikuwa hawakoshi, min jasadi, kutokana na viwiliwili hawakoshi, au thaubin, wala nguo zao hawajakosha. Ikifika kuswali waswali hivyo hivyo. Qultu lil-Auza'i, sema nilisema kumuuliza Imamu Auza'i, fa abwali dawabi, vipi mikojo ya wanyama, mimma, miongoni mwa wanyama ambao la yukalu lahmuhu, wasioliwa nyama zao, kalbughli, kama nyumbu, walhimari, na punda, walfarasi, na farasi, mikojo yao vipi hawa? Fakala, akasema, kad kanu, kwa hakika walikuwa masahaba, yubtaluna, wakisibiwa, wakipatwa, bidhalika, na hiyo mikojo ikiwapata, fi maghazihim, kwenye vita vyao. Fala yaghsilunahu min jasadin au thawbi, hawakuwa wakikosha viwiliwili wala nguo. Huo ni ushahidi eh? Wa amma baulu wa rauth, ama mkojo na choo kikubwa macha mnyama ambaye yuukalu lahmuhu, ambaye yaliwa nyama yake. Hii tumemaliza eh? Wale ambao hawaliwi nyama zao ni najisi, haja zao kubwa na ndogo ni najisi, ila ikiwa kidogo yasameheka. Sasa tunakuja albaulu wa rauthu, haja ndogo na haja kubwa ma ya mnyama ambaye yuukalu lahmuhu, ambaye sasa aliwa nyama yake. Vipi wao mikojo yao na haja zao kubwa zikoje? Anasema fakad dhahaba, wamekwenda wanavuoni ila alqauli, katika kusema bitaharatihi, kwamba ni tohara mikojo na haja kubwa za wanyama wanaoliwa nyama zao. Maulama wamekwenda katika kusema bitaharatihi, kwamba ni tohara si najisi. Na waliosema tohara ni hawa wafuatao: Malikun, Imam Maliki mmoja, wa Ahmadi na Imamu Ahmadi, wa jamaatun min ash-Shafi'iyya, na kundi la maulama wa Shafi wamekwenda wakasema kwamba mikojo na haja kubwa za wanyama ambao nyama zao zaliwa si najisi. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah hivi, lam yadhhab ahadun, hakuna aliyekwenda hata mmoja, mina sahaba, katika masahaba hakuna sahaba aliyekwenda ila kauli kusema binajasatihi, kwamba mikojo na haja kubwa ya wanyama wanaoliwa nyama zao kwamba ni najisi. Hakuna sahaba yote aliyefika kusema hivyo. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, lam yadhhabu ahadun, hakuna aliyekwenda hata mmoja mina sahaba, katika masahaba, ila alqauli binajasatihi, aliyekwenda kusema kwamba mikojo na haja kubwa za wanyama hao ni najisi. Hakuna sahaba hata mmoja aliyesema hayo, kwa maana wote wanaona ni tohara, si najisi. Bali alqaulu binajasatihi, bali kauli inayosema kwamba ni najisi mikojo na haja kubwa za wanyama waliwao, hiyo kauli ipo kwa baadhi ya mashekhe, lakini nasema kaulu muhdathun, ni kauli ya uzushi, ni kauli ya uzushi iliyokuja kuzuka baadaye, haina dalili, haina mashiko. Kauli ya kusema kwamba mikojo na haja kubwa ya wanyama waliwao nyama zao kuwa ni najisi, kauli hiyo ni muhdathun. Anasema Ibn Taymiyyah ni kauli ya uzushi, la salafa lahu min sahaba, haina chanzo kutoka kwa masahaba. Hiyo kauli haikutoka kwa salaf salih kama hao, ni kauli imekuja huko mbeleni kwa baadhi ya mashekhe. Kwa hiyo haina dalili hiyo kauli, kwa sababu katika binadamu ambao wanaufahamu Uislamu vilivyo uzuri zaidi hakuna ukimtoa Mtume sallama kuliko wale salaf salih ambao ni masahaba. Sasa ikiwa kwenye masahaba wao hakuna aliyesema kuwa najisi, tena wao wengine watakao kuja huku baada ya masahaba wao ndio waujua Uislamu sana zaidi kuwapita wao, si kweli. Intaha, yameishia hapo maneno ya Ibn Taymiyyah. Qala Anas, amesema Anas radhiallahu anhu, sahaba huyo.
Kasema hivi, kadima unasu, anatoa ushahidi, kadima unasun, walikuja watu min Ukali, wa kabila la Ukali au Uraina, au Uraina. Ana wasiwasi msimuliaji kwamba alikuwa ni kabila la Ukal au kabila la Uraina, ni makabila haya. Kuna namba chini hapo naiona Ukal wa Uraina bitasghiri Ukal na Uraina. Uraina imekuja kwa tasghiri, kwa wale waliopita sarfa kuna kitu kudogosha wanaita tasghiri. Uraina, sawa Fuaila ala wazni fuaila ni tasghir. Kabilatani, asema haya ni makabila mawili. Ijtawau, neno ijtawau asabahum jawa, walifikwa na maradhi. Wa huwa maradhun dai, ni maradhi dai albutuni, ya tumbo. Idha tatawala, matumbo alipata maradhi ya tumbo, ikawa matumbo yanatanuka. Sawa Turudi juu, maana tunasoma sherehe wakati juu hatujaipita. Naam, anasema kadima unasu min Ukali, walikuja watu wa kabila la Ukal au Uraina, au wa kabila la Uraina, walikuja Madina. Walipofika Madina, fajtawau, wakapata maradhi ya tumbo bil Madina, pale Madina matumbo ikawa yanawauma, yanatanuka, matumbo yanakuwa yanavimba mitumbo yao. Basi fa amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha Mtume rehma na amani juu yake, bilikahi, waende kwa ngamia. Alikahi, waende kwenye ngamia. Fa amarahum bilikahi, akawaamrisha waende kwenye ngamia. Alikahi, wa an yashrabu, wanywe, wakifika pale kwenye ngamia wanywe, min abwaliha, wanywe mikojo yao, wa albaniha, na maziwa yao. Mtume kawaamrisha kwamba ugonjwa huu mlionao dawa yake ni mikojo ya ngamia pamoja na maziwa yake. Kwa nendeni kwenye zizi la ngamia, mukinge mikojo ya ngamia, mchukue na maziwa mkamue, mchanganye pamoja mnywe. Sasa Mtume kawaamrisha wanywe mikojo ya ngamia, kuonyesha kwamba si nini, si najisi. Sasa na mikojo ya wengine yakapimwa hapo hapo kiasi, Kwamba sasa kwa kuwa nasu imekuja kwa ngamia, lakini na wale wengine na wao ambao wana ila kama ya ngamia, ambao nao waliwa nyama zao, basi wakachukuliwa hukumu ile ile, si najisi. Kwa hiyo ng'ombe mkojo wake si najisi, si aliwa, choo chake kikubwa si najisi. Ukiambiwa si najisi, si maana kwamba ndio tena lazima ukakoroge unywe. Lakini Mtume sallama aliwafanyia dawa makabila haya mawili yaliyopata maradhi ya kuvimba tumbo, akawaambia wanywe mikojo ya ngamia wachanganye na maziwa yake, wakafanya hivyo. Sasa tukuulize Sheikh, manake sie leo tuna mtihani mmoja, kusoma hatutaki Kusoma hatutaki, na hata tukitaka basi twasoma upande upande, na tutakuwa tukisoma tusome kote kote, tusome upande upande, Tunasoma upande upande, hatusome upande wote. Wataalamu wanasema alilmu ilmani, elimu ziko elimu ngapi? Mbili. Kuna ilmu alfiqhi lilahkami au liladyani, kuna elimu ya fikihi ni kwa ajili ya dini, wa ilmu tiba lilabdani, na kuna elimu ya tiba kwa ajili ya viwiliwili. Sasa hii ya tiba hatusomi hii, sawa eh? Na mtu hata akisoma agusagusa ile kusoma ruqya, kazi ishamwishia pale, kwa inakuwa hana ujuzi wa fani ya kutibia. Kwa kuwa hana ujuzi, basi kila kitu kwake ni shirki. Tuko pamoja? Tupige mfano shekhe, si kama hii, we mathalani uende kwa mtabibu shekhe, ukifika akwambie we bana, maradhi yako ngoja nikuchanganyie mikojo ya ngamia hii alafu akutilie na maziwa. Shekhe, hutuba ya Ijumaa si itakuwa yake yeye, na ataitwa Shehe Mwanga au vipi? Tabibu Mwanga bwana anawapa mikojo watu bwana. Kumbe Mtume sallam akawapa mikojo, lakini mikojo gani? Manake pia na yuko tumefunga maiki jamani, yatoka nje, maana hii nayo hatari eh? Hapa tukitaja mikojo hapo wengine kwa wajua Alfani asema mikojo au halali. Maana kuna siku moja shekhe aliulizwa Komba, Komba shekhe alala usiku, komba shekhe usiku walala, akasema halali, komba halali. Watu wamesikia hiyo halali, watu wakaenda wakawala, bwana shekhe fulani kasema komba halali. Sasa na hapa wengine wasikia huko wanasema mikojo halali, huko watu wajua tena keshazidi bwana, watu hao bwana, watu hao wanasorobachu hao. Tufahamiane uzuri, maana kila mmoja apokea vyake. Mikojo ya ngamia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa dawa watu wa kabila la Ukal na Uraina ambao walipata maradhi ya kuvimba tumbo, akawambia nendeni kwenye zizi la ngamia, chukueni mikojo yake na maziwa yake, changanyeni mnywe. Na wakafanya hivyo wakapona. Sasa shekhe, ukija ukachanganyiwa wewe ukapata maradhi hapo shambani, ukachanganyiwa mkojo wa ng'ombe na maziwa ya ng'ombe, huyo mtabibu shekhe anakuwaje? Utakwenda msema vipi wewe huko mitaani? Kwa sababu ya lile jina, kwa sababu kuna kitu cha chukiza kwa lile nini jina, lile jina kwamba ushaitwa mkojo, mkojo, lile jina lile ndio linalochukiza eh? Lakini kuna utofauti. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba mkojo na haja kubwa pia ya mnyama ambaye analiwa si najisi. Naam. Fa amarahum an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha Mtume rehema na amani juu yake, bilikahi, wende kwenye ngamia walipo, wa an yashrabu min abwaliha, wanywe mikojo yao, wa albaniha, na maziwa yao. Hadithi rawahu Ahmad wa Sheikhan, imepokewa na Imamu Ahmadi na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Dalla hadha alhadith, inaonyeshea hadithi hii ala taharati baulul ibili, inaonyeshea utohara wa mikojo ya ngamia, wa ghairuha, na wengineo, si ngamia tu, min maakuli lahmi, wale miongoni mwa ambao wanaliwa nyama zao, yukasu alaihi, wanakisiwa hapo, yani wanafanyiwa kiasi na nani? Na ngamia. Kwa hiyo ngamia itakuwa al-asli, sawa eh? Mwingine aliwahi mwingine, basi ngamia itakuwa ni nini? Alfari katika sheria kiasi, maana kiasi kina nguzo nne: kupatikane asli, far'i, hukumu al-asli na illa tu eh? Illa iwe mushtarikum baina al-asli wal far'i. Sasa al-asli huna al-baulu al-ibil, ni ile mikojo ya nini? Ya ngamia. Hii ndio asli. Far'i ni nini? Mikojo ya mnyama mwingine yote ambaye aliwa kama ngamia. Tuopo eh? Hukumu al-asli ni kwamba ishahukumiwa kwenye asli kwamba ni tohara mikojo yao, si ndio? Ile ndiyo hukumu al-asli. Ila nini? Ni kuliwa, sawa eh? Huyu aliwa na huyu vipi? Aliwa. Kwa hiyo illa mushtarikum baina al-asli wal far'i, ndio maana asema aliyetajwa hapa ni mikojo ya ngamia. Sasa si ngamia tu, dalili hii yaonyesha kwamba mikojo ya ngamia ni tohara, lakini na wengine ambao waliwa nyama zao yukasu alaihi, na wao wanafanyiwa kiasi kwenye nini? Ngamia. Jamaa nafahamika. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, wa man zaama, na yoyote atakayedai anna hadha khasun biulaika, kwamba hatukatai, lakini kitendo hichi ni hususia kwa wale tu, wengine hawafai kutumia hiyo mikojo, kutumia mikojo ya wanyama kama hao, ilikuwa ni hususia kwa wale tu, Mtume kawaruhusu wale tu. Atakayedai hivyo, anasema waman zaama, atakayedai anna hadha khasun biulaika alaqwam, kwamba jambo hilo ni hususia kwa wale tu, watu wale, lam yusib, huyo hakusibu. Kwa nini? Idhil khasais, kwa sababu masuala ya khasu, hususia, ukisoma katika sheria usul, khasu, ili jambo liwe khas, Khasi zote la tuthbitu, haithibiti ukhasu illa bidalilin, lazima ipatikane dalili ionyeshe nini khasu. Wakati hakuna dalili iliyokuja kuonyesha kwamba kitendo kile ni hususa kwa wale tu Uqaili na Uraina. Tuko pamoja? Hakuna dalili hiyo. Qala, akasema wa fi tarki ahli ilmi, lakini ukiacha hadithi hiyo na kile kitendo, fi tarki ahli ilmi, na kule kuacha wanawavuoni bai'i abaari, biashara ya vinyesi la ghanami, vya kondoo na mbuzi, fi aswakihim, kwenye masoko yao, ilikuwa ni biashara zauzwa hivyo hivyo vinyesi hivyo vya wanyama hao vilikuwa vyauzwa masokoni, na maulama wa zama hizo hawajakataza hizo biashara. Kwa anasema wa fi tarki ahlul ilmi, na kule kuacha wanawavuoni bai'u abaari alghanami, biashara ya hivyo vinyesi vya wanyama kama mbuzi na kondoo, fi aswakihim, kufanywa biashara hizo masokoni mwao, wastimali abwali libili, na kutumia wenyewe walikuwa wakitumia mikojo ya ngamia, fi aduwiyatihim, katika dawa zao, qadiman wa haditha, tokea huko zamani na sasa, min ghairi nakirin, pasi na kukataza. Hiyo ni dalilu vile vile, ni dalili ala taharatiha, yanayoonyesha utohara wa vitu hivyo. Haiwezekani maulama zafanywa biashara zo kwa hazifai wanyamaze kimya, na wenyewe wakitumia kwenye dawa zao, ni dalili kuonyesha kwamba hivyo vitu ni tohara. Wakala Shaukani, na akasema Imam Shaukani bila shaka katika kitabu Nailul Autari akasema adhahiru, dhahir kabisa, at-taharatu ni tohara, al-abwali mikojo, wal azbali na haja kubwa, min kulli hayawani, kwa kila mnyama, yuukalu lahmuhu, ambaye yaliwa nyama yake, basi ni tohara vinyesi vyake. Kwa nini? Anasema tamassukan bil asli, kwa kushikamana na asili. Kwa kushikamana na nini? Na asili. Kwa sababu wanasema katika wanasheria wanasema al asli fil ashiyai at-tahara au al-ibaha illa an yarida dalilu ala man'iha. Asili ya vitu vyote ni utohara na uhalali, mpaka ije dalili ionyeshe kwamba si halali. Lakini vitu hivi vyote asili yake ni halali. Ili isiwe halali ije dalili kuonyesha kwamba si nini, si halali. Lakini asili ya vitu vyote ni halali. Allah amesema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye ambaye Allah kakuumbieni nyinyi vyote vilivyokatuumbia sisi, kwa maana kwa matumizi yetu. Sasa ili kiwe hakifai ije dalili itoe. Kwa mfano kama vile hurimat alaikumul maitatu, ishakuja ishatoa. Mmeharamishiwa mzoga, utakuwa haufai kwa sababu ishakuja dalili ishataja kwamba hichi kinatoka. Wala hamul khinziri ishatoka, ije dalili itoe. Sasa katika dalili zilizokuja kutoa, haipo dalili iliyokuja kutoa hivi vinyesi vya wanyama ambao ni halali nyama zao kuliwa. Kwa hiyo wanachukuliwa asili, asili yenyewe kwamba huyu ni halali, yeye mwenyewe ni tohara. Asili ya mnyama mwenyewe ni tohara, ni halali kuliwa, basi na kila kitokacho kwake ni halali. Kwani shekhe, wewe huli utumbo wa ng'ombe? Utasema si utaki, uongo, ulikuwa ukiula, hata kama hutaki kushaula, umekuja kuuchukia baadaye, au sio? Kwani ule ukiukosha unasafika, si ndio? Lakini wasafika kweli hivyo hivyo, unakuwa na shekhe, saa nyingine usafiki uzuri, maanake kule kuna kitu chengine kinaitwa taula, si ndio? Ile bwana inakuwa na store, inaficha ficha, na katika utumbo mzuri watu waupenda sana, si ndio ule au vipi? Unabakisha bakisha, lakini shekhe si tatizo, kwa sababu vinyesi vyake ni nini? Ni tohara, usipate shida. Sasa ikiwa mimi bwana moyo wangu huka, wewe hulazimishwi, lakini yule aliyekuwa aweza haina shida. Kwa sababu gani? Tamassukan bil asli, kinachokamatwa ni nini? Asili ya mnyama mwenyewe ni tohara, ni halali. Ama ikiwa wapunda, kwa sababu punda asili yake ni nini? Najis. Tamassukan bil asli, Imam Shaukani anasema. Kwa hiyo anasema inashikamana, watu wanakamata asili, Wastishaban li baraati al-asliya, mambo ya kiusuli jamani, eh? Na vile vile istishab, kuna hukumu katika usulu inaitwa istishab. Kuna istishab, madhhabu sahabi, maslahatul mursala, ziko nyingi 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 katika sheria, eh? Kwa hiyo anasema tamasukan bil asli wastishaban, na vile vile kulirejesha jambo hilo albaraatul asliya, kutokana na ule usafi wa asili ya kitu chenyewe. Istishaban, kulisuhubisha au kuliambatanisha lilbaraa, na ule usafi alaslia wa asili wa kitu chenyewe, yani mnyama wenyewe. Kwa tunasema ni safi. Wanajasa, na najisi siku zote hukumu shar'iyu, najisi ni hukumu ya kisheria. Kwa kuwa ni hukumu ya kisheria, nakilun anil hukmi alladhi, inatakiwa lazima isimuliwe kutokana na hukumu ambayo yaktadhihi alaslu walbaraa, ambayo inapelekea kwenye uwasili na albaraa na utakasaji. Fala yuqbalu qawlu mudaiha, haitakubaliwa tu kauli ya atakayedai kwamba najisi najisi, haikubaliki illa bidalilin, isipokuwa kwa dalili. Tena si dalili tu, yasluhu linakli anhuma, dalili ambayo itakuwa ni vyema kuinukuu kwenye kitu hicho, kwa maana iwe dalili ifaayo. Wastishaban lilbaraati alasliya, na kurejesha kwenye usafi wa asili. Wanajasatu, na najsi hukumun shar'iyyu, ni hukumu ya kisheria. Nakilun, imetolewa au inanukuliwa anil hukmi alladhi, kutoka kwenye hukumu ambayo yaktadhihi alaslu, ambayo inaonyeshea asili walbaraa na usafi. Fala yakbalu qawlu mudaiha, kwa hiyo hapatakubaliwa kauli ya atakayedai tu kwamba najisi hiyo najisi hiyo, haikubaliki illa bidalilin, ila itolewe dalili yasluhu, tena dalili ambayo itakuwa ni nzuri, linakli, ya kusimulia anhuma, kutokana na vitu viwili hivyo, yani mkojo na choo kikubwa. Na uhalisia uko hivi, wala mnajid, na hatujakuta sisi lilqailina bin najasa, kwa wale wanaosema kwamba ni najisi vitu hivyo, hatujakuta dalilan lidhalika, hatujakuta dalili ya hilo. Wansema tu najisi, dalili nini? Hawana. Kwa hiyo ina maana bado vitabakia kwenye asili yake kwamba ni tohara, kwa sababu hao mashekhe wawili watatu waliosema kwamba ni najisi, dalili hawana, hawajatoa dalili wao. Yaba, tuko pamoja na haya. 11 11, aljallala. Katika vitu vilivyokuwa najisi au vilivyokuwa ni uchafu ni jalala. Hapa jamani, tukae makini na hao wanaosikia huko nje wasikilize vizuri, wasijerukia kama ile halali komba, wasije wakarukia kama ile komba halali. Maana nakumbuka hii pia ishawahi kumkuta marehemu Sheikh Nasoro hii. Nishawahi kuwasikia watu wanamlani vibaya sana maskini kwa darasa hii hapa, hawakumfahamu vizuri, wakenda wakarusha walivyosikia wao. Jalala. Jalala ni nani? Hakuna mnyama aitwa jalala. Jalala ni sifa. Sifa hii huipata mnyama yoyote. Mnyama akila uchafu, mnyama anayekula nini? Uchafu. Yani haijalishi, awezekana akawa kuku kala uchafu, akishakula uchafu ndo anaitwa nini? Jalala. Ng'ombe kala uchafu anaitwa nani? Jalala. Bata kala uchafu, jalala. Tuko pamoja eh? Sasa siku hiyo kuna watu walipita darasani kwa Sheikh wakasikia Sheikh Nasoro asema kuku hafai, kumbe kakusudia huyo jalala eh? Wakaenda wakasema Nasoro Bachu keshazidi bwana, mpaka kuku sasa haramisha. Sasa na hapa wengine wasikia wasema, watu wasema wale bwana tena basi washazidi. Tufahamiane vizuri. Jalala ni ile sifa mnyama akishakula uchafu, kala vitu vya uchafu uchafu, ndio anaitwa nani? Jalala. Ndio tunayemsoma hapa eh? Haya, hukumu yake ni nini? Mimi sijui, tusome kwanza. Anasema warada nahyu, limekuja katazo an rukubil jalala, hata kumpandia huyo jalala. Kama mfano ni mnyama apandiwaye, Kwa mfano kama punda, mfano farasi, si ndio? Wale wanao sifa ya kupandiwa, basi akiwa jalala kashakula huo uchafu, hata kumpandia unakatazwa. Muislamu kwanza usimpandie kwa muda fulani. Tuelewane, si kwamba ndo hafai moja kwa moja eh? Akishakula tu unatakiwa umfunge mbali na uchafu kwa masaa kadhaa au kwa masiku kadhaa. Ikishasafika ule uchafu aliokula, yule anarudi kwenye usafi wake na uhalali wa kutumika, atumika kama kawaida. Kule kwetu kuna mama mmoja mashallah, yani yeye maumbile yake yamekwenda kwenye sheria. Yuko kule kwetu Pemba, sio kwetu hapa eh? Yuko mama mmoja, simtaji jina. Yeye bwana, kuku ukitaka kumchinja ili amle, basi wataka mchinja kesho kutwa umfunge leo, na ndio sheria itakavyo eh? Usimuache kwanza akatembea ukala minyaka kala, tusiseme sana mengine nini, kapita kwenye karo kala kala kakuta nyoka kala kakuta mimavi mavi kala, alafu we pale pale wafukuza kama hata huyo, piga supu shehe, unakula supu na mengine bwana. Vile vinyesi alivyokula vinaingia ndani ya nyama, si chakula jamani. Nani hajui kwamba chakula ukila kinatembea kwenye mishipa ya nini? Ya damu. Kama kinatembea sina saba kwenye nyama. Kwa hiyo huyu anakuwa sheria kwanza inamkataza usimle. Ukitaka kumla huyu mfunge kwanza kwa siku mbili angalau tatu, halafu atasafika huyu. Akishasafika ile sifa ya ujalala inaondoka, anakuwa sasa ni mzuri. Sasa huyo mama yeye, ili kuku wake akitaka kumchinja amle, basi akamatwa siku mbili nyuma she. Ukenda ukamkamata kuku leo ukamchinja, yeye amli bwana. Hiyo ndiyo maumbile yake, wala hajasoma kwamba labda si kwa sababu wajua si sheria. Maumbile yake yamekwenda, urfu yake imekwenda kwenye sheria. Mie na wewe, we unamuona pale kamkamata nyoka anamla, si ndio? Asubuhi kampiga, jioni ukosa kitoweo, amwambia watoto, hebu mfukuzeni yule, si ndio? Kamata yule, she chinja, peleka, tia kwenye sifuria, unakula jalala. Kwa limekuja katazo an rukubil jalala, hata kumpandia mnyama aitwa jalala, wa akli lahamiha, na kula nyama yake ni katazo limekuja. Nani kakataza? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mwingine alilokataza kula nyama yake. Wa shurbi labaniha, na kunywa maziwa yake. Kama ana maziwa basi hata maziwa yake kwa muda ule, jamaa tuelewane, inakuwa maziwa vipi? Pia yamekatazwa, hayafai kunywewa maziwa yake, nyama yake, kumpandia maziwa yake pia. Ushahidi wa hayo nini? Fa an bin Abbas radhiallahu anhuma, kutokana na Abdallah bin Abbas ara Allah amridhie na baba yake, kala akasema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume rehma na amani juu yake, an rukubil jalala. Hapana, sharuka. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume rehma na amani juu yake, an shurbi labni jalala, kunywa maziwa ya jalala. Sawa eh? Kakataza kunywa maziwa ya nani? Ya jalala. Hadithi rawahu al-khamsa, imepokewa na imamu watano, illa Ibn Majah, isipokuwa Ibn Majah. Wasahahahu Tirmidhi, na ameisaisha Imam Tirmidhi. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja hivi, naha, amekataza Mtume an rukubil jalala, kumpandia mnyama aitwa jalala. Tufahamiane, kupandia yenyewe ni kupanda kwa kusafiri eh? Ehe, watu wasijefahamu, maana kuna Waswahili. Kumpandia mnyama jalala kakatazwa, sio kasema kukatazwa kwenye kupandiwa kwenyewe ni kule. Kupandia manake kukaa mgongoni kwake ukenda naye safari, akakupeleka safari, sio kupandia kule kwengine. Rawahu Abu Daudi, hiyo ameipokea Abu Daudi. Nyingine wa ana Amru bin Shuaibi, kutoka kwa Amru bin Shuaibi, an abihi, naye kaipata hadithi kutoka kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kwa babu yake, radhiyallahu anhuma anhum, radhiyallahu ziwashukie wote, kala amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekataza Mtume rehma na amani juu yake, an luhumil humuril ahliya, amekataza nyama za punda virongwe, luhumil humuri, nyama za punda la ahliya hawa Wa mitaani hawa. Wa anil jalala, na pia nyama ya jalala kaikataza. Kakataza vipi? Anrukubiha, kupandiwa huyo, wa akli luhumaha, na kula nyama zake imekatazwa. Hadithi hii rawahu Ahmadi wa Nasai, imepokiwa na Ahmad na Imam Nasai wa Abu Daudi na Abu Daudi. Na jalala nani? Anafasiri mwenyewe. Wa jalala, na jalala hiya allati, ni yule mnyama ambaye taakulu ladharata, anayekula uchafu, ndio anaitwa nani? Jalala. Nimesema hakuna mnyama aitwa jalala, ni yule mnyama anayekula nini? Uchafu. Akishakula uchafu apata jina aitwa jalala. Jalala, si mnasema jalalani au vipi? Itokana na neno jalalani au sio? Jalala, jalalani, si ndio ajaani au sio? Maana kalame uchafu uchafu, basi anaitwa jalala. Huyo ndio anaitwa jalala, allati taakulu aladharata, ambaye anakula uchafu. Minal ibili, awe ngamia, walbakari, awe ng'ombe, walghanami, awe mbuzi au kondoo, wadajaj, awe kuku, waliwazi, awe bata, wa ghairiha, na wengineo. Tajuza mwenyewe. Kila ambaye halali kuliwa lakini akala nini? Uchafu, basi kwa muda ule anakatazwa kuliwa mpaka asafike uchafu ule. Kwa maana ukitaka kumla basi mkamate, umfunge, umweke mbali na uchafu, wawe hapati uchafu kwa muda siku moja hivi, basi moja moja unusu anasafika. Kwa hiyo sisi tulitakiwa tufanye hivi jamaa, tukitaka chinja kuku zetu, eh? Maana kuku wenyewe labda hawa jamaa hawa watakuwa ndo wako salama au vipi? Hawa taira wale makuku mataira yale ndio hayana muda wa kwenda kula jalala, si ndio? Yale yanapigwa midagaa tu, midagaa kule yananenepeana, si ndio? Basi mpaka yanakuwa yananenepa, mpaka yanakuwa hayawezi kufanya lolote. Unaweza shehe, kama wewe una gari yako wabeba mizigo, basi mtu akwambia nichukulie kuku wangu wao 100 nipelekee pahala, ukifika hajafika unaweza ukamshushia, alafu ukawa bwana nimekushushia pale, akija hawakuta, hawaondoki, kama vile unshusha mzigo tu. Wallahi kama hakutokea mtu akawaiba hawakuta bwana. Wewe hata 200 wamshushia tu pale, bwana bwana vipi, mbona hujafika bwana? Niko njiani nakuja. Basi sasa akakwambia nishushie, utashusha je? Unaweza kuwashusha pale ukawaweka, hata mmoja akimbia akija atawakuta wote. Wale hawali jalala kwa sababu hawapati wa muda, hawatoki ndani. Lakini hawa watamu hawa. Hawa si watamu hawa. Lakini wao wana mashaka, maana si wanapata muda wa kutembea humo. Wanapotembea kutana na mengi humo she. Saa nyingine akutambwa kanya, yeye kwake anadonoa nya, nya. Chakula hicho kwake anakula. Msosi mzuri tu, wewe wajakamata wachinja. Hapo hapo watia sifuriani. Twala vitu. Usije ukaja ukatapika, maana kuna mwingine pengine leo ndio kishakula kuku, sasa anaweza kufanya kichefuchefu humo akatutapikia humu humu. Kwa hiyo inavyotakiwa kwanza mkamate, mfunge, muweke mbali, mpe chakula cha kawaida kile unamlisha siku moja hivi mbili, wampa chakula cha kawaida, hapati kwenda ule uchafu tayari kwenye nyama unafanyaje? Unapotea, anakuwa tayari yuko salama kabisa. Wa ghairiha, Hawa wanakuwa hawafai kuliwa hata yataghayyaru rihuha, mpaka ibadilike ile harufu yake. Maanake akishakula uchafu na ile nyama pia inakuwa na harufu ya uchafu. Kwa hiyo umfunge mbali mpaka ile harufu ya ule uchafu fanyeje? Ibadilike, yataghayyaru rihuha. Fa in hubisat ba'idatun, kama atafungwa mbali anil adharati, akafungwa mbali anil adharati, akaepushwa kwenye kuupata uchafu, zamanan, kwa muda fulani, wa ulifat, na akalishwa malisho mengine ya kawaida, tahiran, huyo anakuwa tohara. Fataba lahamuha, itakuwa nzuri nyama yake. Wa dhahaba ismul jalala, na litaondoka lile jina la kuitwa jalala anha, kwa mnyama huyo. Halat, na atakuwa halal sasa. Kwa nini? Lianna illata nahyi, kwa sababu illata nahyi, sababu ya kukatazwa, taghyiru, ni kule kubadilika, kukapatikana harufu ya kile kinyesi alichokula. Wakad zalati, na sasa kishaondoka, hakipo tena. Kwa hiyo kwa kuwa hii illa ishaondoka, na ile hukumu ya uharamu itafanyeje? Itaondoka.
Twaelewana vizuri jamani? Sasa bwana, je, tumeambiwa kuku hafai, haramu bwana, mtanionea sana. 12 Al-khamr, katika vitu najisi ni pombe. Al-khamr ni najisi, pombe. Wa hiya najsatun inda jamhuri ulama, pombe ni najisi tena kwa jamhuri ulama, yani maulama walio wengi wamesema kuwa pombe ni najisi. Kwa ushahidi gani? Liqauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah mtukufu aliposema innamal khamru, hakika si vinginevyo pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia kisichokuwa Allah, wal azlamu, na kuagulia, rijsun, ni najisi, min amali shaitani, ni katika matendo ya shetani. Kwa hiyo imekuja rijsu, imetajwa kwamba ni rijsu, hayo yaliyotajwa kwa rijsu ni najisi, min amali shaitani, ni katika matendo ya shetani. Wa dhahabat taifatun, lakini wamekwenda kundi jengine, ila alqauli, wamefika kusema bitaharatiha, wasema pombe si najisi, ni tohara. Wako waliosema hivyo, lakini hawajasema kulewa halali, tufahamiane vizuri. Wako maulama waliosema si najisi, lakini hawajasema halali kunywewa. Haya. Kwani bangi najisi? Na bangi najisi? Lakini je, waweza kwenda kupika mboga ya bangi ukala? Ukatia nazi yale majani, wapiga, si ndio? Kwa hiyo maulama wengine wameona pombe si najisi, wengine wameona, lakini jamhuri ulama ni najisi. Wahamalu rijsa, na wakalichukua ili neno rijsa lililotajwa kwenye aya, min fil aya, kwenye aya, ala rijsil maanawi, wamelichukulia unajisi wa kimaana, au waliona kwamba si najisi, Wakalichukua ili neno, mbona basi kwenye Qur'ani imekuja rijsu, wakasema hatukatai, lakini neno rijsu kwenye aya limechukuliwa, wakalichukua kwamba ni najisi ya nini? Ya kimaana. Kwa nini? Kwa sababu hapa hapajatoa pombe tu eti hukumu imeunganishwa na vitu vingapi? Kamari, si ndio? Pombe, kamari. Kwa hiyo na kamari nayo najisi, au sio? Tuko pamoja? Ndio imekuja kutaja kwamba ni najisi, lakini je, unajisi wa kamari ndio ule maanawia au ni wahisia? Si wahisia, ni maanawia. Azlam, kuagulia, sijui kupiga ramli, si ndio? Ni najisi kimaanawia, kwa maana ya ile ramli yenyewe, lile bao lenyewe lile ndio linakuwa ndio najisi, likikugusa lile lishakuchafua. Au ni najisi ya kimaana kwa maana lile tendo lenyewe halifai. Twaelewana vizuri? Kwa hiyo unajisi wa kamari si kwamba lile dude lenyewe linalochezewa kamari ndio linakuwa najisi. Ni kile kitendo chake. Kwa maana unajisi wa kamari ni wa maanawia, sio hisia. Tuko pamoja eh? Ni sawa sawa na kule Allah aliposema fajitanibu rijsa minal authani, jiepusheni na najisi ya masanamu. Kwa hiyo masanamu ni najisi, lakini je, unajisi wa sanamu ni hisia au ni maanawia? Tukisema hisia manake ni ile najisi ambayo ikikugusa ishakuchafua. Kwa hiyo je, sanamu ni najisi maanawi kihisia, kwa maana likikugusa ndio lishakuchafua? Punda katajwa najisi, je, najisi kimaanawia hisia? Ikiwa ni hisia, ina maana nkimpandia punda ukikaa pale juu ya mgongo, nguo hizo hazifai kuswaliwa kwa sababu ushazikalia kwenye nini? Najisi. Kwa hiyo wakachukulia kwamba sasa imetajwa khamr, halafu kukaatifiwa innamal khamru, ikaja na atfu ya maisir. Hizi nyingine ni maatufu ala alkhamr. Tupo eh? Kwa hiyo kwa kuwa zote zimeatifiwa pale na hizi zote unajisi wake ni maanawia, basi wakachukulia na pombe nayo ni najisi maanawia, sio hisia. Nafahamika jamani? Kwa hiyo kuna makingamano kama hayo. Wahamalu rijsa Wakaichukua neno hili najsi fil ayati, katika aya iliyotumika wakalibeba ala rijsi almaanawi, kwenye unajisi wa kimaana. Kwa nini? Lianna lafdhu rijsun, kwa sababu neno rijsun khabarun anil khamri, ni khabari ya nini? Khamru. Innama, sawa eh? Siku zote ikija inna inakuwa ni harfu taukidi wa nasbi, si ndio? Lakini inna ikiungana na ma, innama inakuwa kazi yake inafanyaje? Inaondoka, haifanyi kazi eh? Mulgha. Sio kasema pa ismu inna iko wapi? A, innama ishakuja ungana inna na ma, inakuwa tena hakuna tena ile hukumu ya inna kwamba yansibul isma wa yarfawi alkhabari eh? Kwa hiyo sasa inakuwa alkhamru ni mubtada moja kwa moja marfu eh? Sasa khabari ya mubtada khamru, innamal khamru wa atfu eh? Maisiru, si ndio? Maatufu alayhi alkhamru eh? Wal maatufu ala almarfu'i marfu, si ndio? Wal ansabu vile vile, zote ni atfu, zote zinarudi kule kule ala alkhamri eh? Marfu zote hizi. Habari yao nini? Rijsun. Kwa hiyo hii rijsun ni habari ya zote hizi, habari yake ni moja kwamba rijs. Sasa ikiwa habari yake ni moja, vipi zichambuliwe? Hii iwe najisi yake ya hisi, hii iwe ya kimaanawi, wakati zote zimetolewa habari moja? Kwa hiyo zote wakachukua kwamba itakuwa zote ni najisi, hatukatai, lakini ni najisi ya maanawi, sio najisi ya hisi. Lianna rijsu khabarun anil khamri eh? Wama utifa alaiha, ni habari ya neno khamru, wama na yale yote ambayo utifa alaiha, ambayo yameatifiwa kwenye hiyo khamru. Tupo pamoja? Wa huwa la yusafu bin najasati alhisiyya qat'an, na hayo yaliyoatifiwa hayapati sifa ya unajisi wa kihisia qat'an. Yani maisir, azlam, ansabu hazipati hukumu ya najisi ya nini? Ya kihisia abadan, qat'an, hayapati maana ya hisia. Nafahamika? Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, fajitanibu rijsa minal awthan. Wanazidi kungombelea msumari eh? Fajitanibu rijsa minal awthan, jiepusheni na najisi ya masanamu. Sanamu limetoka najisi, na hapa vile vile ni maanawi. Fal awthan rijsu maanawi, authan sanamu ni najisi, lakini najisi kimaana, si kwamba sanamu lenyewe ni najisi ukiligusa la kuchafua, la, ni kimaana, kwa lile tendo lenyewe la kuabudia ndio najisi, halifai. La tunajisu man massaha, sanamu halimnajisishi atakayeligusa, ndio najisi ya kimaana ilivyo. Wa tafsiruhu fil aya, na tafsiri yake katika aya hii, fa innahu min amali shaitan, kwamba ni katika matendo ya shetani, yaonyesha wazi kwamba hii ni maana ya nini? Maanawia. Hii mbele iliyokuja kwamba rijisu min amali shaitan, ni najisi kwa sababu ni matendo ya nini? Ina maana neno min amali shaitani laonyesha ushahidi zaidi kuonyesha kwamba hiyo maana najisi yake ni ya kimaana, ni kwa sababu ni vitendo vya kishetani vimekuwa najisi kwa sababu ni matendo ya kishetani, si najisi kwa maana ya najisi yenyewe. Sawa sawa na ile innamal mushrikuna najasu, mshirikina najisi, si kwamba ndio akikugusa shaumpita huko kakugusa sema da jamaa kashanichafua. A, najisi kwa yale matendo yake ndio najisi, sio yeye kama yeye, ni najisi maanawi. Tupo eh? Inama shetani asema ni katika matendo ya shetani, yukiul adawa, kwamba shetani ana tabia ya kuleta uadui, wal baghdha, na kuchukiana, wayasudda an dhikrillah, na atawazuia shetani watu kutokumdhukuru Allah, wa anis sala, na kuacha kuswali. Wa fi subul salami, Na katika kitabu Subul Salami imekuja hivi tafsiri hiyo, sharh ya Bulughul Marami, imesema wal haqu, na lililokuwa la haki, anna al asla fil i'yani, haki ni kwamba asili fil ayani ya vitu tahara, kama tulivyosema asili ya vitu vyote ni tohara. Tulisoma hapa nyuma tukasoma aya ile inna khalaqa lakum mimma fil ardi jamia, asili ya vitu ni tohara. Wa anna tahrima, na kwamba uharamu la yalzimu najasa, ule uharamu wa kitu haulazimishi kwamba kitu kiwe najisi, eti kwa kuwa haramu ndio kiwe nini najisi. Fa kullu najsi haram walaysa kullu haramu najsi. Kule kuwa kitu haramu hakilazimishi eti kiwe kwa kuwa haramu ni najisi. Chaweza kuwa haramu na kisiwe nini najisi. Yani definition iko hivi, kila najisi itakuwa haramu, lakini si kila haramu ni najisi. Tupo sasa. Kwa kuwa imetajwa kwamba ya matendo pombe ni haramu, si ndio? Si dalili ya kwamba pombe haramu iwe ndio eti ni nini najisi. Wa anna tahrima la lazimu najasa fa inna alhashisha muharrama, bangi si imeharamishwa? Fa inna alhashisha, hashisha bangi, Kwani hakika hashish bangi muharrama, imeharamishwa, ni haramu. Wa hiya tahira, lakini ni tohara, kuonyesha kwamba sio kila kilichokuwa haramu ni nini najisi. Wa ama najasatu, ama najisi, kitu kikiwa najisi, fayulazimuha at-tahrim, kikiwa najisi kitalazimika lazima kiwe haramu. Ya kitu kikishakuwa najisi lazima kitakuwa nini? Haramu. Lakini si kila haramu ni najisi. Fa kullu najsin muharramu, kila kilichokuwa najisi kimeharamishwa. Wala aksa, si kinyume chake. Wala aksa, si kinyume chake. Wadhalika, na yamekuwa hayo, lianna hukma fi najasa, kwa sababu hukumu ya unajisi huwa almanu, hukumu ya unajisi ni kuzuiwa an mulamasatiha, kutokugusa. Kiambiwa hicho najisi, maanake hutakiwi kufanyeje? Kugusa. Ala kulli hali, kwa hali yoyote najisi unakuwa hutaki kugusa. Ukigusa unaambiwa umeshajinajisisha. Falhukmu binajasati alaini, kwa hiyo hukumu ya unajisi wa vitu hukumu bitahrimiha. Ikija hukumu ya kunajisishwa kitu kusema najisi, hukumu hiyo hiyo ya kutajwa najisi ndiyo hukumu ya uharamu wake vile vile. Yaani kitu ikishakuja hukumu ya kusema hichi kitu najisi, si ndio? Basi ile ile hukumu inaonyesha unajisi, hukumu ile ile itaonyesha nini? Uharamu. Haiwezekani kiwe najisi alafu kiwe halali. Tofahamiana? Mkojo wa mwanadamu najisi, kwa kuwa ushatwa, usijauliza vipi kunywa halali. Ushakiwa najisi manake utakuwa ni haramu. Bikhilafi alhukm bitahrim, yani tofauti na hukumu ya uharamu, kwamba kitu kikitajwa haramu basi usije kuona kwamba kwa kuwa kimetajwa haramu kitakuwa vile vile ni nini? Ni najisi. Fa innahu, kwa sababu yuhrimu labsul hariri wa dhahabi, si inaharamishwa kuvaa hariri na dhahabu kwa mwanamme, si ndio? Hariri najisi, lakini haramu kuvaa wewe mwanamme. Dhahabu ni haramu kuvaa wewe, lakini najisi haramu, si najisi dhahabu. Kuonyesha kwamba sheria ikinajisisha kitu, basi ile hukumu ya unajisi wa kile kitu, hukumu ile ile itaonyesha uharamu wa kitu kile. Hakiwezi kiwe najisi alafu kiwe halali. Lakini hukumu ya uharamu wa kitu haitaonyesha, hailazimishi kwamba kile kitu kuwa haramu kiwe najisi. Kwa sababu vipo vitu haramu na si najisi. Ndio mfano kama hiyo, ni haramu kuvaa hariri, lakini hariri si najisi. Ni haramu kuvaa dhahabu kwa mwanamme, lakini dhahabu si najisi. Haramu bangi, lakini si najisi. Tushapita huko nyuma.
Wa huma tahirani, imeharamishwa kuvaa nini hariri na dhahabu wakati huma tahirani, ni tohara hivyo vitu. Dharuratun shar'iyya, yani imekuja kuharamisha kwa sababu ya dharuratun shar'iyya, kidharura ya kisheria tu, wa ijma'an, na kimakubaliano kwamba sheria imekuja kuharamisha hivi vitu dhahabu, kwa sababu tena kwa faida yako mwenyewe mwanamume kuharamisha. Sema sasa, kwa nini basi tusiache kuvaa? Shekhe, usivae dhahabu, hatari we. Dhahabu madini yake yameumbwa ni yana sifa ya kuregeza regeza, shekhe, utakuja regea regea naye utatembea siku mitatu mkono watupa huku, watakufuata jamaa nyuma. Lakini wanawake maumbile yao kujiregeza regeza. Sasa ndio maana kila akiregea regea ndo anakuwa mwanamke. Ukimkuta mwanamke kakaza kaza wapata mushkeli, shehe, wasema vipi? Mnamuita dume dume. Kwa hiyo idha arafta hadha, ukishalijua hili, fataharimu alkhamri wal khamri wal khamri. Kwangu imekuja khamru mara mbili, kwenu vipi? Na imekuja moja tu eh? Haya, mbele la pili nini sasa? Haya, fataharimu alkhamr, anasema idha arafta hadha, ukishakulijua hili, fataharimu alkhamra, basi kule kuharamishwa ulevi, wal khamru alladhi, na ule ulevi ambao dallat alaihi nusus, ambao umeonyeshewa na zile nusus dondoo, kwa maana Qur'an, la yalzimu minhu, dalili zile hazilazimishi najasatuhuma, kuonyesha unajisi wa mambo hayo, bal la budda min dalilin akhar alaihi, bali hakuna budi kupatikane dalili nyingine alaihi, kwenye jambo hilo ndio lionyeshe unajisi. Sasa ile dalili imekuja kuonyesha nini? Uharamu, haikuja kuonyesha unajisi wa nini? Wa pombe. Na najisi, neno najisi kwa maana najisi kimaanawia eh? Wa illa, kama haikuja dalili nyingine, bakia ala al-usul, itabakia kitu hicho kwenye asili yake almuttafaqu alaiha, ambayo wameafikiana maulama wote, min tahara, kutokana na utohara wake. Faman iddaa khilafahu, atakayedai kinyume chake, fadalilu alaihi, basi dalili wajibu wake yeye, asije kutudai sisi. Yani atakayedai najisi, si ndio? Yeye ndio atafute dalili ya kuonyesha kwamba ni nini, ni nafsi ya maanawia. Inshallah naona tufike hapo, muda ushakwenda. Wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize inshallah. Haya, swali zuri. Nafikiri maelezo yamejitosheleza eh? Maelezo tuliyosoma vizuri tukasema kwamba jalala ni mnyama yoyote anayekula nini? Uchafu. Akataja sijui awe ngamia, awe ng'ombe, awe mbuzi, hakuna akasema na wengi neo. Kwa hiyo hata samaki shekhe, ikiwa na yeye una uhakika kala uchafu, naye atakuwa jalala eh? Itabidi umtafutie maji umtie kwenye, umfanye kama nani yule, wale nani wanaoita nani? Gold, au sio? Gold fish. Kwanza umvue umweke sehemu kwenye maji, si ndio? Umtupie tupie vyakula vingine kwa siku moja mbili, alafu atakuwa vipi ule ujalala utafanyaje? Utatoka. Kwa ufupi ni mnyama yoyote aliwaye ambaye atakuwa amekula nini? Uchafu, basi atapata sifa ya kuitwa jalala. Kwa pale atakuwa hafai kuliwa mpaka kwanza aepushwe na yale majalala jalala, yani mauchafu mauchafu, aekwe muda fulani kwa muda kadhaa, basi asafike ile nyama yake. Kuku tutamkamata tumfunge ndani, tumpe mchele na mambo mengine, si ndio? Ng'ombe tutamfunga pahala pazuri pazuri, tukijua hapa hapati mauchafu mauchafu. Na samaki utamjua wewe wa kumfunga wapi. Sawa eh? Ndio kama hivyo basi utatengeneza hapo kindoo au vipi jamani? Utamtilia maji, utampa vyakula siku moja mbili anasafika. Peleka. Kwanza shehe kamaliza.
Mimi maana kwa sababu samaki ndo haekei sana.
Anaekeka ndio utamtia kwenye maji. Sasa tatizo ukishampata kishakufa ndio shida, ataekeka vipi sasa? Hasafiki tena yule. Tayari eh? Wallahu a'lam. Naam.
Mnyama alioingiwa na mwanadamu.
Mnyama aliyoingiliwa na mwanadamu, Sheikh auliza vipi huyu Sheikh haram? Mtume sallallahu alayhi amesema mtakapompata mtu waka ala albahima, aliyemuingilia mnyama, faktuluhu waktulul bahima, muweni yeye na mnyama mwenyewe. Sasa sheria ya Kiislamu, wale wote waliotajwa hukumu yake kuuliwa huwa hawafai. Tupo eh? Katika law ya Kiislamu inaonyesha uharamu, katika mambo yanaonyesha uharamu wa kitu, inapokuja dalili ikakataza kuuliwa mnyama kwa mfano, au ikaja dalili ikaamrisha kuuliwa mnyama, hizi ni dalili ya kwamba mnyama huyo atakuwa hafai vipi kuliwa. Mfano, umeambiwa muue mnyama fulani, si ndio? Basi ni dalili ile ilionyesha kwamba huyo hafanyeje, hafai kuliwa, kwa sababu si umuue, ukishamuua cha wakibudu, si ndio? Na huku tumeambiwa hurrimat alaikumu maitatu, tuko pamoja eh? Kwa hiyo automatically ule uharamu hautaki tochi, anaingia kwenye uharamu mwenyewe. Au kiambiwa mnyama fulani hafai kuuliwa, basi manake na kuliwa ni haramu, kwa sababu ili umle si umuue umchinje. Tunaelewana? Au utamla mzima mzima yu hai na ataendelea kuwa hai. Ukimla manake ndio utamuua, na tushakatazwa usimuue. Kwa hiyo ina maana kuliwa atakuwa vipi? Hafai. Kwa ufupi shekhe, mnyama aliyeingiliwa na mwanadamu hafai, ni haramu kuliwa. Kwa hadithi kabisa imekuja wazi wazi. Wallahu aalam. Naam. Kisheria iko hivi kwamba kikawaida watu wanatakiwa wafate jamhuri, lakini si maana kwamba jamhuri itakuwa ina hoja kamili. Kuna uwezekano jamhuri ikawa saa nyingine hoja yake haina mashiko, na ile waliokuwa si jamhuri wakawa na mashiko. Kinachotakiwa kwa Waislamu si kuangalia jamhuri, ni kuangalia nini? Dalili. Tupo eh? Ndio maana kule kuna aya kama sikosei, sijui Suratu An'am ile sijui nambari ngapi, lakini nyinyi mtakuwa mwaijua. Kuna hii inasema hivi, in tuti akthara man fil ardhi yudhilluka an sabilillah, ukiwa na tabia ya kuwafuata wengi tu katika ardhi watakupoteza katika njia ya Allah. Kwa hiyo naam, hatukatai kwamba hoja ya jamhuri inakuwa ina nguvu. Kawaida jamhuri inakuwa na nini? Ni hoja, lakini si katiia kwamba kila jamhuri inakuwa iko sawa. Ziko jamhuri zimezidiwa dalili na waliokuwa si jamhuri. Sasa kwa kumie na wewe inavyotakiwa si kuangalia tu jamhuri, hata kama labda hoja yao jamhuri haina mashiko mazuri, waliokuwa si jamhuri wana hoja nzuri. Tunachotakiwa sisi ni kuangalia nini? Dalili, wapi imekaa pazuri, ufuate dalili. Wallahu a'lam. Naam Sheikh. Ikiwa kuna uwezekano huo wa kumchinja alafu ukamweka sehemu uchafu ukatoka nyama ikasafika, atahalalika, kwa sababu illatul hukmi ni ule uchafu. Na siku zote kisheria hukumu yoyote inakuwa, wanasema wal hukmu yajri ala ilaliha, yani hukumu inatembea kwenye illa yake, yani sababu yake. Ujudan wa adama, wanasema uwepo wake na kutokuwepo kwake. Yani ikiwepo ile illatul hukmi na hukumu itakuwa ipo. Ikiondoka illa, tukisema illa maana yake sababu jamani, sababu iliyopelekea hukumu kuwekwa. Ikiwepo ile sababu na hukumu itakuwa ipo. Sababu ikiondoka na hukumu inakuwa vipi? Haipo. Kwa mfano kama huyu jalala ameitwa jalala, amekuwa haramu. Sababu ya kuharamishwa nini? Ni ule ujalala, yani ule uchafu. Na ndio maana tukaambiwa ukimuweka pahala mbali na uchafu akisafika, na maana ile ila sababu ilipelekea kutokufaa ishaondoka. Kwa kuwa sababu iliyopelekea kutokufaa ishaondoka, basi sababu ya kuzuiwa huyu hakuna tena. Tupo eh? Kwa hiyo sababu au ila ni kuondoka. Sasa ikiwa upo utaratibu mwingine, mie siujui, lakini huo eh? Lakini kama una uhakika kwamba twaweza hata tukamchinja, lakini tukamweka kwenye kitu fulani, ule usifa wa ujalala ukaondoka, basi itakuwa illa tu ishaondoka, atakuwa halali. Tupo shekhe? Lakini kuwe kuna uhakika wa hilo. Kukiwa kuna dhana, wanasema yakini la yuzulu bidhanna wala bishaki, yakini haitaondoshwa kwa dhana Wala kwa shaka, kwa sababu yakini imekuja kwamba ni kutokufaa kwa dalili, si ndio? 100%. Sasa dhanna inakuwa ni 75. Wanasema dhanna huwa tajwizu amraini ahaduhuma amyaz min al-akhar. Dhanna ni mambo mawili, moja linakuwa lina uzito zaidi kuliko jengine. 99% kuja zako hapa mpaka kufikia 51 ndiyo dhanna hiyo. Sasa 99% haiwezi kupangua 100. Ili tupangue ile 100 tupate uhakika vile vile kwamba tukipatikana uhakika, manake kufungwa huyu akiwa hai, akafungwa akaepushwa mbali na kupata uchafu, akawapewa vyakula vya kawaida, ni 100% kwamba nyama yake inatoka, ile harufu inapotea moja kwa moja, anasafika. Hii ni uhakika kabisa. Sasa na kama kuna nyingine nawe iwe ni uhakika. Kama itakuwa haina uhakika 100%, basi itakuwa bado hukumu yetu iko pale pale, atakuwa ni mwenye kukatazika
Watu wamesahau, watu wanapomchinja.
Na ndio tumepata taaluma hapo jamani. Mimi hilo nilikuwa silijui Nimepata taaluma leo. Sheikh, nikwambie jazakallahu khair. Shekhe, ukimchinja ukimning'iniza shekhe, nilisikia Wachina sijui wakichinja nyoka sijui wanamchinja alafu wanamkata wananing'iniza sumu inatoka, au sio? Kwa hiyo inaonekana kumbe na hao watoka wengine. Wallahu a'lam. Kwa ufupi, ikiwa inatoka hiyo sababu, basi ile hukumu inakuwa vipi? Haipo tena. Wallahu a'lam. Naam. Sheikh, swali lake kubwa. Mshafahamu? Sheikh, swali lako ni zuri, lakini umelileta pahala sipo, muda hautoshi, linahitaji ufafanuzi mkubwa sana hilo jambo. Sheikh auliza, kuna wale watu wanaogeuza ndama wakanyonya. Mshaelewa eh? Na tumeambiwa madhi yanatoka kwenye mudaaba, si ndio? Kwa hiyo ina maana wakifanya mudaaba yatoka, na wengine ndio wanakuwa kama mua vile. Vipi? Mimi na wale tuliache shekhe hili inshallah eh? Tuliache eh? Lakini tu tuliekee nini kwamba hapo sasa na wewe pia tia akilini. Kuna maulama wengine wamesema yafaa, sasa wengine hawafai. Mimi nahisi haifai kwa sababu kama hizo. Tena wengine bwana wameona manake wanaingia kwenye uzungu za maana mambo ya uzungu uzungu, si ndio? Hukumu ishaonyesha kwamba hivyo vitu ni nasi, alafu wewe ukapeleke mdomoni shekhe. Vipi shekhe? Mtihani eh? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kustanji bil yamin, si ndio? Kakataza kustanji kwa nini? Bil yamin. Mtu anapoenda kujisaidia haja ndogo au kubwa, asisi hata haja ndogo atakushika ile gearbox, sipo eh? Hakutakiwi usishike kwa mkono gani? Wa kulia. Unajisaidia haja ndogo, si kustanji ile wajisaidia, usishike kwa kulia, si ndio? Sababu nini ya kutokushika kwa kulia? Kumetajwa sababu nyingi tu. Wengine wamesema kwa sababu mkono wa kulia ni mkono wa tasbihi wa kumdhukuru Allah, pia ni mkono wa kupeleka, wa kutoa na wa kusalimiana na kila kitu eh? Kwa sababu pia kuna ikhtilafu, wanasema je, itakuja swali nyingine, kwani kutoa tasbihi yafaa mikono yote? Habari nyingine wengine wanasema haifai, ni kulia tu eh? Tayari eh? Kwa hiyo haitakiwi, kwa sababu mkono wa kulia una mambo matukufu matukufu, kumdhukuru Allah, sijui kutoa, kutaka mpokea kitu watu kwa huu. Sasa tena usishikeshike huu. Sasa ikiwa kumbe kwa mambo haya umekaza kushika, si ndio? Hauo mdomo uje nao, si ndio unatamka Qur'ani, au sio? Uzo azikari zote zifanywa zafanywa na huo mdomo na mengine, si ndio? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam naf'am wa 'allimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin rabbil alamin.